Viti zenyu zinakaa props za synopsis, forced jokes, broke
Zinakaa props.
Broke ditch.
bitch.
DJ.
Viti za synopsis.
What?
Zinakaa
Buda, ona, banka nguo imeshona. Nimesoma, ndo maana hii huki na roga. Very fun.
Rapcha pia alibonga some shit in response to Khaligraph diss. Khaligraph, oh, sio Khaligraph, Rapcha also addressed this shit na akasema ataongelea pia story ya Mwaf. Hiyo story aliongea iko hiyo ni mara ya mwisho. Damn. The Cheesy Podcast na Jemo straight out of Mtaani TV. Woza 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 woza. Nataka kuonyesha ile part Rapcha aliaddress or aliongea kuhusu hiyo story, cause I showed you guys Khaligraph alimdiss, and I'm kind of convinced he see recent, he see track recent, he see track recent. I don't know, but OG is up to something. OG is up to something. I also felt that, hey, the same time Khaligraph amedrop hii preview ya hii ngoma na this Rapcha would be the same time also Mwaf was also addressing history ya Rapcha. So I can't help but think, I can't help but ask questions. Rapcha alisema hey, ilikaa ni kama Mwaf alikuwa ananileta kwa kamera anipashe after nilibonga kuhusu Khaligraph, ndio abambe Khaligraph, aoneshe Khaligraph hey blah blah blah. Now I kind of, it felt some type of way. Khaligraph dropped this clip, this preview.
Utalala mteja jua kujidesha.
Utalala mteja ja kujidesha. Podcast rada bado unanyesha. Okay?
Utalala mteja jua kujidesha. Podcaster rada bado unanyesha.
Bado unanyesha.
Niko na loose change naweza kukopesha.
Naweza kukopesha.
Sunliza iko nini, mimi ndo nilifanya ukacheswa. So viti zenyu zinaka props za synopsis.
Synopsis.
Ukitaka unaweza block niki
Oh, alisema hizo viti zenu zinakaa props za synopsis. Okay.
talk shit.
Nataka msikie hii so that I can take it to Rapcha's response. We listen to it for like 5-10 minutes. I'll let you guys go. Okay, let's go.
Poor. Utalala mteja jua kujidesha.
Kijidesha.
Podcaster rada bado unanyesha. Niko na loose change naweza kukopesha. Sunliza iko nini, mimi ndo nilifanya ukacheswa. So viti zenyu zinaka props za synopsis. Ukitaka unaweza block nikitalk shit.
Talk shit.
Joke zako zinaka forced use a broke bitch ya kupea time, but of course you can clock this. Kila kona kama fala na
Okay, let's see what Rapcha said. Tukiendelea na hii video, first link in the description box inakupeleka kwa merch, where you can find some merch, some aesthetic stuff, trappers bag kama wale watu unahitajingi kuwa na a good bag with your stuff stuffed in, some aesthetic mugs for your house. Okay, ziko na some popular album arts and some LEDs. Sawa, vitu za aesthetic aesthetic. Anyway, let's go on with the video. It was around this time.
Utalala mteja.
Okay, hapa ndio alikuwa Rapcha's going through the lines, or aliulizwa a comment on the lines, and aliongea some shit, okay?
Tumeweza kuandika haraka haraka, but I hope umekimbia pale kwa Khaligraph Jones, umesikiza hiyo freestyle so that you understand tukiongea hizi mirista. Utalala mteja juu ya kujidesha. Hiyo sijaielewa. Kujidesha as in najidesha na Okay. Since umeanza kuroga na Kiswahili juzi hatukuelewi poa.
Sijui amesema mteja ama njaa. I think ni njaa, ni njaa. Ni njaa. Mimi ndo nimeandika vitu zangu.
Utalala njaa juu ya kujidesha.
Kujidunga.
Definitely si sheng ya Kayole. So hapo nimemtolea moja.
Ai, kujidesha. Ai, kujidesha.
Utalala mteja, utalala njaa.
Njaa, njaa.
Utatuambia, utatucorrect hapo hivyo chini. Hiyo line sija get. So siwezi react because si understand poa. Podcaster, I think ndaielewa. Podcaster rada bado unanyesha.
Wazee mimi sijuangi unanyeshanga jo rada. Si tunafanya show kama kawaida, kumbe unanyesha mazee always.
So anajaribu kuonyesha mimi ni kashore. That's what he's trying to show, that mimi ni dem, lakini wewe ndio unanyesha.
Kabich.
Si mimi sikukuongelelea. Wewe ndio unanyesha because mimi nilikuwa na address mtu mwingi. So podcaster anyeshi. Lastly we tumeestablish wewe ndio unanyesha.
Sababu si nyinyi mlikuwa mshamalizana huko nyuma.
Because yule mtu ananyesha. Hata nilikuwa nishasahau mwere. Lakini sasa unajua
Alikuwa nishasahau mwere.
nilikuwa nimekuguzia nikakwambia Kali ni a good sport. Because ukimguza majembe, ukimguza haga kidogo anaamka. Waja marapo wengine unamguzaga.
Ka challenge.
Mtu kama Juliani, he is mature, he is smart, unajua. Ataona tu that's Rapcha talking on the podcast.
So Rapcha is saying Khaligraph is immature.
Lakini huyu majembe. So at least tuko na episode. So hapo tumeestablish wewe ulikuwa unanyesha because kwa hiyo episode sikukuongelelea, but umeamua kunitolea freestyle.
Kidogo tuendelee.
Niko na loose change, naweza kukopesha.
Akona loose change.
Hapo naye naweza nikasema mi sioni ikiwa mbaya ukinikope.
Na sasa anakukopesha ama akupee kama ako na loose change? Si ni loose. So ni
Sasa kama ni loose unipe, so unanikopesha nini mzee? So you just give me the loose change.
Mwere.
Hey, just watch the video, the number is up here.
Iko hapo hivyo, cheza kama wewe.
Cheza kama wewe. Mara mingi sana hapa tumesema kuna majamaa hututumia bob na wana. Si tushapiga hizo majokes. Kuna jamaa anaitwa Evans to this very Francis Njeri.
Acha tuendelee kidogo.
Anajijua. I mean, he knows I know his name.
Evans. But big up Evans jo, si anakuengage, anakuchemshia.
Big up Evans. So namba iko hapo hivyo juu, bala ya kunikopesha wewe nitumie. Si wewe ni millionaire ni nini?
Loose change.
Ama hii loose change yako ni imbo.
Okay, Khaligraph Rapcha anasema tuma hizo do, tuma kichele tu kidogo. On.
Usiulize iko nini. Ni mi
Woo, hiyo line ilikuwa kali. Usiulize iko nini. Ebu ijibu, ebu ise.
hii loose change yako ni imbo. Usiulize iko nini. Ni mi ndio nilifanya ukachezwa.
Bas.
Okay.
We, okay.
I get it, I get it. So anaingiza ile story nilikuwa nimeaddress. Sasa shida ni sitaki kuaddress hii story tena.
Okay, hii ndio place nilikuwa nataka kuwaleta. Okay. Khaligraph is a ni potstara. Yeye ndiye potstara, yeye ndiye analeta, yeye ndiye anatry kumix na kuleta huyo msee back into kitu yeye hataki kuongelea kuhusu. Anasema usiulize iko nini, okay, iko nini? Mimi ndio nilifanya hiyo stuff whatever.
Anya ukachezwa.
Okay? I like that because Rapcha insisted Mwaf alikuwa na mpasha ndio abambe Khaligraph. Khaligraph sasa ndio yeye anazitumia. Damn.
Pesha wewe nitumie. Si wewe ni millionaire ni nini?
Loose change.
Ama hii loose change yako ni imbo. Usiulize iko nini. Ni mi ndio nilifanya ukachezwa.
Bas.
Aha.
Okay. I get it, I get it. So anaingiza ile story nilikuwa nimeaddress. Sasa shida ni sitaki kuaddress hii story tena. So ndaruka hiyo line because hiyo story nilishamalizana nayo. Niliaddress na nikasema sita address tena. So niruke kwa hii ya viti. Hey, ndugu, at least ume appreciate viti. Nimeona viti nikasikia tumeongelelea juu ya viti for a long time. So viti zetu, I think ni viti zenyu, sio?
Then.
Viti zenyu zinakaa props za synopsis, forced jokes, broke
Zinakaa props.
Broke ditch.
bitch.
Diche.
Viti za synopsis.
What?
Zinakaa props za synopsis, forced jokes, broke
First jokes. Broke
Broke ditch.
bitch.
bitches.
Viti za synopsis ni gani hizo?
Vitu za synopsis, get synopsis I know in acting inakuanga ni ile kujipanga panga kufanya nini, kufanya kazi ama kupanga vile kazi imepangwa. So anamaanisha bado podcast yetu bado tunaipanga.
Na anaongelelea zile viti za kitambo ama anaongelelea hizi?
Okay, that was one. Did he say something else? I think haikuwa na much lot. Rapcha alisema kuna kitu aliongelea between minute 17 I think and 24.
Unakuja unachukua kama ni nini unapenda, unajua tunataka kuweka buffet ulie, you know.
Oh, na akuje na ya kwake.
Ay, jaba inatakaga mtu ajinunulie mzee. Jaba. Then thank you very much. Tuna appreciate vile umeziona. Na kama uliandika, kama ni hizi vitu unaongelelea na uliandika hii kitu ina hari, na uliandika ukiwa kwako na kwa ile kumbe ni mabati
Okay, Rapcha hapa ndio Rapcha hapa ndipo ali clap back kiplani pia.
munda na kulaga nini. So kama ni hizi viti, turudi kwa Kali.
Yes.
Kama ni hizi viti, then thank you very much. Tuna appreciate vile umeziona. Na kama uliandika, kama ni hizi viti unaongelelea na uliandika hii kitu ina hari, na uliandika ukiwa kwako, na kwa ile video nilipiga nilikuwa nimesema ya kwamba unakulana bibi anatoa echo inajaa kwa nyumba. There's a possibility bibi aliandika hii line.
Anasema Rapcha, actually this is the place I wanted to bring you guys.
Rapcha anasema since Khaligraph umeongea kuhusu viti zetu, okay, hizi couch zetu, okay? Hizi couch sijui kama unaona zinaweza toshea kwa hiyo mansion yako, okay? Na kwa hiyo mansion yako unajua iko empty sana mpaka ukidishi dem hiyo echo inatembea nyumba yote. Type shit, just follow that.
Because wanawake ndio wanashughulika na vitu kama vitu. Unajua wanawake ndio wanaonaga viti like she's a woman, so things for the house, viti nini, they get attention. Yeah.
Lakini unajua hapo kwa wife umecheza rafu, juu ya una. Sasa atagonga nani hapo?
Sasa hapo wacha no, wacha agonge watoi.
Sema, I wanna beat Rapture's wife.
Ndaambia ule mtoi wangu mdogo.
Bora usiguze watoto.
Ule mtoi ai, wacha aguze. Ule mtoi wangu mdogo anaweza chafua kali mbaya. Sio gari na ngoma zake hapo hivi. First of all anamuita Gafaloja watoi wangu nikaa wewe. Unaona wewe ukiwatch nikikuwekea stand up hapo ya majuu unaboekaga unaniambia aya si get hiyo kila miao vile wanaiona. So watu wangu pia wako the same same. So akisikiza Kali hapo anajua tu ni mwere fulani because wakisikiza Wiz Khalifa, kama mtu wangu mdogo ni fan wa Wiz Khalifa mbaya. Anaweza sikia Wiz Khalifa lakini hawezi sikia Kali. Just imagine nani mtu hii si tunamwekelea. Yes,
Na wote wako almost the same. So wanaimba the same thing.
So hapo hivyo kwa maviti kama ni Kali ali notice viti then mzee yeye ndiye ananyesha kabisa.
Kama Khaligraph ndiye alinotice viti, yeye ndiye ananyesha. Hizi viti ni viti ziko makauchi ziko stories za madem. That's what Rapcha is saying.
Na kama ni bibi ali notice viti then hiyo freestyle iliandikwa, it is a family affair. But it is a good freestyle, enda uiangalie. Hatuwezi tukakuchezea hapa. Ameiweka katika YouTube.
Watu waende waisikize.
YouTube, enda usikize pale. In case Kali tena atatoa freestyle nyingine, bado tutaianalyze hapa. Hiyo tunaendelea kuanalyze pole pole. Hatuna haraka.
Na anaweza kuwa aliandikanga ile time ya hapa, hii aliandika juzi. Juu nimetry kuona. Unajua ile vako ya wasanii ile ati sasa ana invest nayo, ana record size alafu ata release hiyo story
Hapana. No, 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 no. No, no, no. Zi, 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 zi. Huyo ana hiyo akili.
Rapcha is obviously clapping back through this video. Jemo straight out of Mtaani TV asking, hey, anaweza kuwa aliandika ile time, unajua anaweza kuwa aliandika hii team. Hiyo time Rapcha is like, hey, huyu msee hakuangi creative hivyo. Kali.
No, no, no.
ile ati sasa juzi. Juu nimetry kuona.
Hapana.
Sikia, sikia.
Hapa. Hiyo tunaendelea kuanalyze pole pole. Hatuna haraka. Si nilikuwa
Na anaweza kuwa aliandikanga ile time ya hapa, hii aliandika juzi. Juu nimetry kuona. Unajua ile vako ya wasanii ile ati sasa ana invest nayo, ana record size alafu ata release
Hapana. No, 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 no. No, no, no. Zi, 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 zi. Huyo ana hiyo akili.
Huyo ana hiyo akili.
hiyo story. Oh,
Huyo ana hiyo akili.
Huyo ana hiyo
ni ngori.
Huyo ana hiyo akili.
akili.
Yeah, huyo ana hiyo akili.
Hana hiyo akili.
Huyo alirukia tu. That's the logical reason. Mpaka so next time tukitrend atarukia tu. So we'll always be like a family, unajua. We will always be like a family. Akirukia akipiga freestyle, pia sisi tunarukia, tuna analyze freestyle yenyewe.
Wailati uzuri yeye ni mtu anajua kukacheza, si ka Patelo. Patelo mwanzo unajua shida yake sasa ni mziki sasa.
Sasa Patelo, sasa shida ni shughulika na mambo yako.
Ni hiyo part, ni hiyo part tu.
Achana mimi. Na hebu acha nione Patelo anafanya nini hii mwaka.
That's Rapcha's response. Okay, I already did the other videos covering his story, so feel free to look at that. Sawa. Adios.